Hello, sasa leo nipo hapa kukuelezea sababu 7 za kushuka kwa bei ya hisa ya CRDB. Na kama unavyojua, bei ya hisa za CRDB imeporomoka kwa karibia asilimia 30 tangu mwezi wa 8, yani mwezi uliopita. Kwa maana mwezi uliopita bei ya hisa moja ya CRDB ilikuwa shilingi 1640, lakini mwezi huu wa 9 imeshuka mpaka 1140 kwa hisa moja. Ukiachana na swala la bei ya hisa kushuka, pia kumekuwa na changamoto kwenye accounts na miamala ya CRDB. Hii imeleta hofu kubwa sana kwa wawekezaji wa Tanzania, hasa wale wawekezaji wa hisa ambao wanashikilia hisa za CRDB. Sasa kushuka kwa bei ya hisa ya CRDB, kila mtu amekuwa akitoa sababu zake. Kuna watu ambao wanasema kwamba hisa zimeshuka kwa sababu tupo kipindi cha uchaguzi, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba hisa za CRDB zimeshuka kwa sababu CRDB wana upgrade mifumo yao ya utoaji huduma, na sababu nyingine nyingi sana ambazo nimesikia. Kuna zingine za kweli na zingine za uongo. Sasa mimi naitwa Mussa, ni mjasiriamali na mwekezaji na nina uzoefu wa zaidi ya miaka 10 mpaka sasa kwenye masoko ya fedha. Lakini pia ukiachana na hilo, nina degree ya masuala ya fedha na kibenki, na leo nipo hapa kukuelezea sababu kuu ambazo zinasababisha yote haya. Kama wewe ni mtumiaji wa huduma za kibenki, mwekezaji, mwanafunzi au tu upo interested kujifunza masuala ya uchumi, biashara na uwekezaji, basi kaa angalia hii video mpaka mwisho. Leo utajifunza mambo mengi sana ambayo yatakusaidia kufanya uamuzi bora na uamuzi sahihi. Utafahamu kwamba hisa ni nini, kwa nini hisa zinapanda bei na pia zinashuka bei, na kama unamiliki hisa basi uchukue hatua gani pindi tu utakapoona bei ya hisa imeporomoka kama tunavyoona sasa hivi kwenye hisa za CRDB. Na kama wewe haumiliki hisa kabisa, basi leo utajifunza kwamba ni wakati gani sahihi wa kununua hisa ili uweze kupata faida. Na pia nitakuelezea hatua gani uchukue nyakati kama hizi ambazo bei ya hisa inaonekana ikiporomoka kwa kasi sana. So kabla tujaanza, please na kuomba ulike hii video, usubscribe, maana kila wiki natoa video mpya. So ili usikose mafunzo ambayo nitakuwa nayatoa, please subscribe, lakini pia usisahau ku turn on the notifications ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu kila nitakapozitoa. And also, this is not financial advice, so do your own research always before you invest. Kwa kuanza, tujiulize swali rahisi kwamba hisa ni nini? Sasa hisa ni kipande cha umiliki wa kampuni. Unapokuwa na hisa za CRDB, hii inamaanisha kwamba wewe ni mmoja wa wamiliki wa benki ya CRDB. Sasa hii haina tofauti na yule dalali wa Kariakoo ambaye anamiliki asilimia 49 za hisa za Makolo. Hii maana yake ni kwamba almost nusu ya Makolo ni yake, yani mtake mstake. Kama wewe unaangalia video ni Kolo, samahani sana, lakini ukweli ndio huo. Na kama wewe ni mwananchi, basi comment hapo chini kwamba Yanga ni bingwa ili tujuane. Sasa bei ya hisa hupanda na kushuka kulingana na nguvu ya soko, yani kwa lugha rahisi ni ule uwiano wa watu ambao wanataka kununua na wale watu ambao wanataka kuuza hisa. Hicho ndio kinachoamua bei ya hisa. Kwa kitaalam hii tunaita demand and supply. Kwa hiyo sasa kushuka kwa bei ya hisa haimaanishi kwamba kampuni haina thamani au kampuni imekufa. Ni dalili tu ya mabadiliko ya demand and supply like I said previously. Sasa tuangalie sababu kuu 7 zinazosababisha bei za hisa ya benki kama CRDB kushuka, na nitakueleza moja baada ya nyingine kwa lugha nyepesi kabisa. Sababu ya kwanza ni faida za kampuni. Sasa kampuni inapotoa ripoti ya mapato yake na ikionekana kwamba faida imeshuka ukilinganisha labda na faida ya mwaka uliopita, kawaida ni kwamba wawekezaji wanapata hofu. Kwa mfano, let's say CRDB imetangaza kwamba mwaka jana ilipata faida ya bilioni 200, lakini mwaka huu imepata faida ya bilioni 150. Taarifa kama hii inafanya watu waone kwamba benki imeanza kudorora. Sasa hii inaweza kusababisha watu, yani wale wawekezaji kwenye hisa za CRDB, wakaanza kuuza zile hisa zao na kisha bei ikaanza kushuka. Lakini hii ni scenario ya kawaida kabisa kwenye soko la hisa. Sababu ya pili ya kushuka kwa bei ya hisa ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji. Kama benki inatumia fedha nyingi kuendesha huduma zake kama gharama za mishahara, teknolojia mpya au tu kufungua matawi mapya, basi faida ya benki huwa inapungua. Hili pia likitokea, wawekezaji huanza kuona kwamba ufanisi wa kampuni umeanza kushuka, na hivyo wanaingia na hofu, ambao hofu hiyo inapelekea panic selling, na kisha Bei ya hisa inaanza kuporomoka. Kabla sijaendelea, watu wengi sana wameniomba tuwe na grupu la kukutana kwa pamoja kujifunza mambo mbalimbali ya uwekezaji, fedha, biashara na kupeana connections mbalimbali. Sasa hilo group lipo tayari, unaweza ukajiunga na kuwekea link kwenye description ya hii video. Sababu nyingine ya kushuka kwa bei ya hisa ni sera za serikali. Kama unavyojua kwamba benki zipo chini ya usimamizi mkubwa sana, sababu ni sekta muhimu sana kwenye uchumi wa nchi. So ikitokea mabadiliko madogo tu kwenye masuala ya kodi au tu masharti mapya kutoka Benki Kuu yanaweza kuathiri faida za benki. Kwa mfano, leo hii serikali ikiamua kuweka tozo mpya kwenye kila muamala wa kibenki, hilo tu linaweza kupunguza mapato. Na mara tu taarifa kama hizi zikiingia sokoni na kisha wawekezaji wakaamua kuuza hisa zao, basi bei ya hisa lazima iporomoke. Sababu ya nne ya kushuka kwa bei ya hisa ni hali ya uchumi wa nchi kiujumla. Kama ikitokea uchumi wa Tanzania ukawa unakuwa taratibu au kuna mfumuko mkubwa sana wa bei, basi wateja wa benki watakopa kidogo na watadunduliza pia kidogo sana. Na kwa kuwa mikopo ni moja ya bidhaa kubwa kabisa ya kila benki, hii tu inaweza kupelekea mapato ya benki kupungua na pia kuogopesha wale wawekezaji wa hisa za hiyo benki. Na matokeo yake ni kwamba bei ya hisa inaweza ikashuka. Yaani hii ni kama mnyororo tu, yani uchumi ukiyumba basi na benki zinayumba. Kitaalam hii tunaita chain effect. Sababu ya tano ya kushuka kwa bei ya hisa ni ushindani kutoka kwenye benki nyingine. Kumbuka kwamba CRDB haipo peke yake kwenye soko. Kuna benki nyingine kama NMB, kuna benki nyingine kama NBC ambazo zote hizi zinachukua portion ya ile market share. So kama benki hizi nyingine zitakuwa zinatoa mikopo kwa riba nafuu au zina huduma bora zaidi za kidijitali, basi CRDB inaweza kupoteza wateja kwenda hizo benki nyingine. Sasa hili likitokea na ikapelekea kwamba wawekezaji wakapoteza imani yao na ile benki, basi wanaweza wakauza hisa zao na kisha bei ya hiyo hisa ikashuka. Sababu nyingine kubwa ya kushuka kwa bei ya hisa ni saikolojia ya wawekezaji. Yaani hii kitaalamu tunaita investors psychology. Kuna wakati bei ya hisa inaweza ikashuka sio kwa sababu kuna tatizo la kweli ambalo limetokea, bali tu ni kwa sababu watu wameingiwa na hofu. Kwa mfano, taarifa ndogo tu au tetesi kwamba watu wanasema kwamba faida ya benki itashuka, hilo tu linaweza kusababisha hofu kubwa kwa wawekezaji na kisha ikapelekea watu sasa kuanza kuuza hisa zao kwa haraka haraka na bei ya hisa ikaporomoka. Kitaalamu hii tunaita panic selling. Ni mbaya sana kwenye soko. Ni kama vile tu let's say watu wapo kwenye ukumbi alafu ikatokea mtu mmoja au watu wawili wakaanza kushout labda moto moto moto. Unaweza kukuta sasa ukumbi mzima wa watu wamekimbia nje, lakini kumbe hamna hata moto ambao unawaka, lakini ni ile hofu tu ambayo imewaingia kutokana na kusikia zile kelele za watu wakishout kwamba kuna moto. Sasa usiombe hii itokee sehemu kama pale labda Polos au sehemu kama Uncles pale. Yaani hapo mtaamua wenyewe kwamba mzike au msafirishe. Sababu ya saba inayopelekea bei ya hisa ya benki kuporomoka ni uchumi wa dunia na masoko ya nje. Sasa kwa kuwa benki zinafanya biashara za kimataifa, basi hali ya masoko ya dunia huweza kuathiri mpaka hali ya benki ambazo zipo ndani ya nchi. Kwa mfano tu, let's say labda mfumuko wa bei Marekani au vita kati ya Russia na Ukraine, hii inaweza kuathiri upatikanaji wa hizi fedha za kigeni. So benki kama CRDB ikiwa inashughulika na euro, dola au biashara za kimataifa, thamani yake pia inaweza ikaathirika. Na mara tu wawekezaji wa hisa wakiona hiyo hali, basi bei ya hisa pia inaweza ikaporomoka. Mfano rahisi wa haya yote ni kwamba tuseme let's say wewe ni muuzaji wa duka na kila siku unauza bidhaa zako vizuri tu, lakini mara ghafla kodi ikaongezeka, mashindano yakawa makali sana, yani competition ikawa kubwa, na wateja wako wakawa hawana kabisa pesa kwa sababu hali ya kiuchumi imeyumba. Obviously mapato yako yatashuka hata kama duka lako lipo na bado linafanya kazi. Sasa ikitokea kama mtu anataka kununua sehemu ya biashara yako, basi lazima atataka kulipia bei ya chini, yani lazima atake kukulalia. Sasa je, kushuka kwa bei ya hisa ni mwisho wa dunia? Jibu ni hapana. Kwa wawekezaji ambao wana uzoefu kwenye soko, kushuka kwa bei ya hisa mara nyingine ni fursa ya kuweza kununua hisa kwa bei ya chini kabisa. Na mimi nina msemo wangu kwamba a good time to buy is when everyone else is fearful and they are selling. Hii inamaanisha kwamba muda mzuri wa kununua hisa ni ule muda ambao kila mtu ameingiwa na hofu na anauza. Pale sasa bei ikishuka, na wewe sasa ndio muda ambao inatakiwa uingie. Lakini kwa wengine sasa kushuka kwa bei ya hisa inaweza ikawa ni tahadhari sasa ya kuangalia kwa umakini afya ya hiyo kampuni au hiyo benki. So hapa unachohitaji ni elimu, subira na kuelewa kwamba soko la hisa hubadilika mara kwa mara. Maoni yangu ni kwamba kabla hujawekeza kwenye soko la hisa, hakikisha umefanya utafiti wa kina.
Kwanza, angalia ripoti za kifedha za hiyo kampuni au benki. Pili, fuatilia habari za kiuchumi na sera za serikali. Tatu ni kwamba kamwe usifanye maamuzi kwa sababu ya hofu, hisia au tetesi tu ambazo umezisikia. Nne, ukiwekeza basi fikiria uwekezaji wa muda mrefu, yani usifikirie faida za haraka haraka, yani za hapa na hapa. Na tano, subscribe kwenye hii channel na kisha washa kengele ya notifications ili uwe wa kwanza kabisa kupata video za mafunzo kama hizi kila nitakapo upload. Kwa hiyo ndugu yangu, hizo ndio sababu kuu zinazoweza kufanya bei ya hisa ya benki kama CRDB kushuka. Natumaini kwamba mpaka sasa umeelewa kwamba kushuka kwa bei ya hisa ni mchanganyiko wa mambo mengi, ikiwemo faida za kampuni, gharama za uendeshaji wa kampuni, sera za serikali, hali ya kiuchumi, ushindani, saikolojia ya uwekezaji na hata mabadiliko kwenye uchumi wa dunia. Na mwisho kabisa basi, naomba ulike hii video kama umejifunza kitu chochote kipya leo hii, na acha komenti yako hapo chini. Je, umewahi kuwekeza kwenye hisa za CRDB au benki nyingine yoyote hapa nchini Tanzania? Na kama ndiyo, basi wakati unawekeza ulikuwa una uzoefu gani? Na je, ulipata faida au hasara? Let me know and let us all tujifunze kutokana na experience yako. Thank you for watching and tutaonana kwenye video inayofuata.